Kwa heshima na taadhima nimkaribishe mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Alex Chalamila. Kwa kipekee kabisa hadhira ya Young Africans inataka kusikia. Karibu sana.
Yanga wanaita timu hatari, hata watumie nyanga watopita hii safari. Inawaisha kiraka tukiuweka kwa kidari, si unamjua Makambo kwa mashuti ya mbali. O jamani, wakilama
Yanga, asante sana, naomba tukae. Nikushukuru sana Rais wetu ndugu yangu Injinia Hersi Said kwa kazi kubwa na kwa hotuba nzuri ambayo ameitoa hapa kwetu. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Nimepokea pia salamu kutoka kwa waziri wangu Dr. Pindi Chana, na kwamba na yeye yuko pamoja na sisi wana Young Africans kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Lakini shukuru sana pia wajumbe wa kamati tendaji kwa kazi pia na organization kubwa ambayo wameendelea kuifanya mpaka leo hii Young Africans iko hapa ilipofikia. Kwa na wao tuwapigie makofi sana. Kipekee sana pia nishukuru sana pia wadhamini wetu, wametajwa wengi, lakini kipekee kabisa pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana kaka yangu, mzee wangu Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge, kwa kazi pia kubwa ambayo ameendelea pia kutufanyia sisi wana Young Africans. Asante sana. Mimi mara nyingi huwa najifunza sana pia namna mzee wangu Tarimba alivyo, huwa sio mzee mwenye makeke mengi, lakini vitendo vitendo vingi. Lakini mshukuru sana pia GSM kwa kazi kubwa sana pia ambayo wanaendelea kuboresha Young Africans. Lakini na wadhamini wengine wote ambao wametajwa katika mbao zetu, na sisi kwa ujumla hatutavunja kiapo hiki ili wenzetu waweze kuwa demoralized na sisi tusiendelee kufanya kazi nzuri. Labda nifafanue kidogo historia kidogo, sipendi kuwa mzungumzaji sana. Kabla sijateuliwa kuwa mkuu wa mkoa na kujiunga katika uongozi, kiimani katika kushangilia hizi clubs na kila kitu, mimi nilikuwa Yanga. Lakini sasa hivi baada ya kuwa kiongozi najitahidi sasa kubalance ili sasa niwe ni baba wa clubs zote. Kwa hiyo pale itakapotokea kuna kuteleza kidogo katika mahaba, naombeni wanisamehe sana, wanisamehe kwa sababu ndio naendelea sasa kuhakikisha na balance mambo ili yaende. Kabla pia sijateuliwa kuwa kiongozi, nilikuwa pia nina imani zingine nyingi, lakini miiko ya kiongozi inatufundisha unapokuwa kiongozi sasa kubalance ili angalau mambo mengine yaweze kwenda vizuri.
Lakini mke wangu pale nyumbani yeye ni anashangilia sana Simba. Kwa hiyo yuko kwenye TV sasa hivi anaangalia namna mlivyopanga vile vikombe pale, pengine inawezekana hata mchana nisipikiwe chakula. Lakini na yeye nimemwahidi kwamba tutakwenda pamoja kule Simba. Ataanza yeye kuwasalimia na mimi nitawasalimia, kuonyesha kwamba ndio namna ya kuanza kubalance matukio yalivyokwenda vizuri. Lakini kipekee nimesimama hapa, naamini kabisa hamjanialika kwa sababu ya mapenzi na Young Africans. Mmenialika kwa sababu Young Africans imesajiliwa kwenye mkoa ambao mimi ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tangu miaka hiyo uwenyeji wa Young Africans ni mahala ambapo ndugu yangu Mpogolo yupo kama mkuu wa wilaya na mimi nipo kama mkuu wa mkoa. Kwa sisi tuendelee kuwathibitishia kwamba tuko pamoja na nyie. Na hivi juzi juzi nilijaribu kununua kadi tu kidogo, nikasema hebu nipite mtaani kidogo kugawa. Walitaka kulinyanyua gari langu, na hapo ndipo nilipothibitisha kwamba kweli Young Africans inapendwa sana. Lakini zaidi nitumie nafasi hii kwenu nyote tumshukuru sana kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilidhani kwamba anaweza siwe mpenzi sana wa mipira na hasa mpira wa miguu, lakini nikagundua kwamba amekuwa ni mpenzi mkubwa sana, pengine kuwashinda hata wengine katika hii tasnia ya michezo. Hamasa aliyoitoa kwa kweli, kwa dhati kabisa, tumshukuru sana na tumuombee sana heri, ili mwisho wa siku pia Young Africans iendelee kufanya vizuri zaidi. Nakumbuka nikiwa pale Ikulu aliniambia kwamba hajui mimi nashangilia timu gani, na nilishukuru Mungu kwamba nilikuwa bado sijafahamika. Lakini jambo ambalo amelisema ndugu yangu kwamba mara nyingi Young Africans ikifunga ikashinda huwa najikuta anapata raha. Hii maana yake ni nini? Nimegundua kwamba kumbe raha si kitu anachokiunda mwanadamu, kwa sababu ukiona jambo mbele, unapocheka na kufurahia, ile ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliyefanya hayo. Kwa hiyo kuna wakati jambo zuri linapofanyika, unapolifurahia, mtu asiseme umeegemea upande mmoja, kwa sababu ni God's made, ni kitu cha Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata kama ukipigwa, unapoanza kutoa machozi, sio kwamba umeyataka machozi kutoka, ndio creation ya Mungu sasa inafanya machozi yatoke. Kwa mimi na imani katika haya masakata yapo machozi na ipo furaha, na sisi tumejipa muda kwamba angalau tupo kwenye kipindi cha furaha. Kwa hiyo furaha tulionayo kiuongozi imesababishwa na viongozi wetu, lakini sasa ili kuleta maana yenyewe na kufikia kwenye hilo tukio, huwezi kujizuia, ni jambo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu na rais wetu, mmefanya jambo kubwa la kutufanya sisi tuwe na raha, na sisi kama wajumbe, na sisi kama watendaji, sisi kama viongozi, basi tusipoteze raha hiyo, ili angalau wenzetu waendelee kuleta mafanikio makubwa. Ni kweli kwamba mmepanga pale, na mimi niwapongeze kwa kutoa ubingwa wa ngao za jamii, wa ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Maana tunasema unbeaten games almost 49. Hii ni sio jambo la kawaida. Mimi nawashukuruni sana. Lakini pia ubingwa wa Azam Federation Cup kama ambavyo rais wetu amesema. Hii kwa kweli ni mjongeo mzuri sana katika tasnia ya michezo. Jambo jingine, Sisi tutaendelea kuwaunga mkono.